الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا،
Shika kwa upande ule kule. Shika kwa kusimama kule.
ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور ثم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقاعدنا وشيخنا وأستاذنا وقدوتنا وحبيبنا محمدا رسول الله،
Tumswalie Mtume Muhammadin.
الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث العمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله، فجزاك الله عنا خيرا فما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قوم.
Allah
أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله،
sallallahu alaihi wasallam.
ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika siku ya siku atakayeokoka ni wale waliokuwa wacha Mungu. Wa amma mawduu khutbatna al-yawma unwanuha yaqulu al-mal'ununa al-ashara. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia wajue watu 10 waliolaaniwa. Allahu akbar. Kabla ya kila kitu kuna swali, ma hiya laana? Nini maana ya laana? Tunasikia sana neno la al-laana. Nini maana ya laana? Wanazuoni wa Kiislamu wanasema al-la'natu hiya at-tardu min rahmatillahi jalla fi ula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-mal'un al-matrudun min rahmatillah, aliyelaaniwa ametolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faili la Mungu ambalo lina majina ya watu warehemewa, aliyelaaniwa jina lake hufutwa, bimaana amelaaniwa. Mungu hatamhurumia tena, Mungu hana mpango naye tena, Mungu hatamjali tena, kamweka mbali na yeye kama umbali wa mashariki na magharibi. Laana ni kitu kizito kabisa, na ndio maana ikaja kauli ya Mtume katika Uislamu inayosema hapaswi Muislamu kumlaani Muislamu mwenzake, na atakapotoa laana mja kumtupia mja mwenzake, basi hiyo laana hupanda mpaka mbinguni kwenda kutafuta jina la yule aliyolaaniwa. Je, anaistahiki kulaaniwa? Laana ikimkuta jina hilo, haistahiki kulaaniwa, hurudi ardhini na kumtafuta yule aliyetoa hiyo laana.
Takbir! Takbir!
Ndugu Waislamu, watu 10 waliolaaniwa. Wa kwanza kabisa ni hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Daud katika kitabu chake mjaladi wa 3 ukurasa 326, hadithi nambari 3674. Pia hadithi hii imepokelewa na al-Imam Ahmad mjaladi wa 2 ukurasa 97. Pia Bukhari pia hadithi hii imesahihishwa na al-Imam al-Hakim mjaladi wa 4 ukurasa 145. Pia Bukhari wa zama hizi, bingwa wa hadithi Muhammad Nasir ad-Din al-Albani ameikubali katika kitabu chake cha Sahihul Jami' ukurasa 5091. Sikiliza Mtume Muhammad anasema nini? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu al-khamra, ameilaani Mwenyezi Mungu pombe, washaribaha, na mnywaji wa pombe, wasaqiha, na mnyweshaji wa pombe, mwandaaji wa vinywaji vya pombe, wabaiaha, na muuzaji wa pombe, wa mubtaaha, na mnunuzi wa pombe, wa mu'tasiraha, na kinachotengenezewa pombe, wa hamilaha, na mbebaji wa pombe, walmahmulata ilaiha, na chombo chochote kitakachobeba pombe, vyote vimelaaniwa. Alkhamru, pombe. Nini maana ya pombe? Kwa Kiarabu ni alkhamru ma yukhamiru aluqul, ni kile kitu chochote kinachovuruga akili kuitoa katika hali yake ya kawaida. Bangi inaingia katika ulevi, madawa ya kulevya vile vile inaingia katika khamru, na pombe yenyewe iwe ya kienyeji na iwe ya kisasa, yote yameharamishwa na wote hao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, nataka Ya masahaba bado ni walevi wazuri, lakini kwa kuwa Uislamu ni dini iliyojikamilisha, dini yenye nidhamu ya hali ya juu, dini yenye utaratibu wa hali ya juu, Mtume hakuharamisha pombe hapo kwa hapo. Laqad marra au marrat al-khamru ala thalathati marahil, pombe iliharamishwa kwa vituo vitatu taratibu na Uislamu. Ndugu Waislamu, aya ya kwanza ilishuka iliwakataza Waislamu wasilewe wakati wa ibada. Ni aya inayopatikana katika Surati Nisai ukurasa au aya nambari 43. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa, hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mujue mnachokitenda, mnachokisema. Wakawa masahaba wameacha pombe mpaka baada ya salatul isha. Baada ya kumalizika kwa salatul ishai, watu wanaanza kulewa, kwani Qur'ani imekataza pombe wakati wa ibada. Taratibu taratibu, masahaba wengine wakawa wamechanganyikiwa. Saidina Umar bin, pombe ingelikuwa jambo la kheri, Mungu asingesema tusilewe wakati wa ibada. Saidina Umar bin Khattab ndiye aliyekuwa akimsumbua Mtume, anamwambia tunataka tujue uharamu wa pombe kiukamilifu. Ikashuka aya ya pili katika Surati al-Baqara aya 219, Mwenyezi Mungu anasema, yasalunaka anil khamri wal maisiri, watakapokuuliza kuhusiana na pombe na kamari, kul, sema ewe Muhammad, fihima ithmun, pombe na kamari vina madhambi ndani yake, hupatikana madhambi makubwa, ithmun kabirun, lakini wa manafiu linnasi, na kuna manufaa kwa ajili ya watu.
Sallallahu alaihi.
Wa ithmuhuma akbaru min nafiihima, na madhambi yake, hasara yake ni kubwa kuliko faida yake. Masahaba bado wakawa wamechanganyikiwa, Saidina Umar bado amechanganyikiwa. Walevi wanasema Mungu, wanakamata ile pointi nasema na manufaa, sisi tunaitumia kwa ajili ya ile manufaa aliyotaja Mungu. Saidina Umar anamwambia Mtume, muombe Mwenyezi Mungu ateremshe aya iliyoharamisha pombe kwa uharamu mutlaqan. Ndugu Waislamu, naam, biashara ya pombe na biashara ya kamari vina malipo mazuri, wateja wako wengi. Hiyo ndiyo faida aliyozungumzia Mwenyezi Mungu, lakini hasara yake ni dhambi kubwa, ni madhambi makubwa, madhambi yenye kuangamiza watu wake duniani hadi akhera.
Tumsalie Mtume Muhammadin, tumsalie Mtume Muhammadin.
Ikashuka aya ya tatu katika Surati Al-Maida aya ya 90. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu. Taban, baada ya Umar bin Khattab kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, Bayana kuhusiana na pombe. Aya inashuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innama khamru, hakika ya pombe, walmaisiru, na kamari, walansabu, na kupiga ramli, walazlamu, na kuabudia masanamu, rijsun, ni uchafu mkubwa kabisa, tena min amali shaitani, katika amali za shaitani. Fajtanibuhu, marufuku kabisa kuvikaribia, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu siku ya siku. Hii aya ndiyo iliyokuja kuharamisha pombe moja kwa moja, na hadithi niliyotaja mbele yenu iliyokuwa sahihi na wapokezi wengi inasema imelaaniwa pombe, mnywaji wake, mnyweshaji, muuzaji, mnunuzi, mtengenezaji, kinachotengenezewa, mbebaji, kinachobebewa, hadi mkokoteni umelaaniwa ikiwa itakubali kubeba pombe. Ndugu Waislamu, huyu ndiyo mlaaniwa wa kwanza. Ima mlaaniwa wa pili ni hadithi aliyoipokea al-Imam